Ya kongamano tarehe 11 Julai, kuanzia tarehe 12 mpaka mwezi wa 10, kabla ya tarehe 10, hiyo timu hiyo ya wafikiriaji, tunatafuta wafikiriaji angalau 20. Tutakaa na hizo changamoto ambazo tutaletewa, tutakaa na kuzitafutia majawabu na suluhisho. Alafu ile kilele cha siku ya afya ya akili duniani tarehe 10 mwezi wa 10, tutatoa majibu hayo kwa jamii. Yeah, mimi naitwa Dr. Mayrose Kavura Majinge, ni psychosocial therapist na pia ni mkurugenzi mtendaji wa Family Vibes Foundation. Family Vibes Foundation tunashughulika na afya ya akili kinga, yaani tunatoa elimu pamoja na mentorship, ushauri ama tuna mazungumzo tiba kuhusu watu wenye mambo magumu, yani wanaokabiliana na mambo magumu. Si unajua tena siku hizi wanasema kuvurugwa. Kwa hiyo mtu kama ana jambo lake anakosa mahali, anakosa majawabu. Kwa hiyo hao tunawasaidia, ndio tunawafanyia hizo mentorship au niseme mazungumzo tiba, na baadaye wanakuwa sawa. Sio kwamba wanayaacha ile machangamoto yao, wanakabiliana nayo kwa namna ambayo haiathiri afya yao, haiathiri kazi zao, lakini pia haiathiri mahusiano yao na wengine. Si unajua mtu akishavurugwa anaweza akakosa hata appetite, eh? Sasa unapokosa appetite utapata wapi nguvu ya kufanya kazi yako? Ina maana utaathiri na kazi yako. Lakini unapokosa appetite, unapokosa chakula, ukula vizuri, moja kwa moja unaathiri afya yako. Kwa hiyo unajikuta ile changamoto imesababisha afya yako kuathirika, lakini pia inasababisha shughuli yako kuathirika. Vile vile ukiwa una changamoto fulani, mwingine unakuta anakuwa na hasira au anakuwa hana amani. Unajua ukiwa huna nguvu, mwili unakuwa umedhoofika, hata kuongea ile unakuwa huwezi kuchangamka. Kwa hiyo unasababisha hata mahusiano na watu wengine yanakuwa sio mazuri. Kwa hiyo sisi tunasaidia mambo kama hayo, kwa sababu mtu anapozungumza anamwaga, anasema ile sumu, anakuwa anapata relief na anakuwa sawa katika maisha yake. Sasa katika shughuli hizo tumeona kwa kweli hali imezidi, watu wanazidi, kwa sababu ya maisha magumu, watu wanazidi kukutana, kuwa na hizo hali, yani kuwa na kukosa amani, kukosa furaha, kuwa na yani wanasema msongo wa mawazo. Kwa hiyo sasa katika hali hiyo tukasema tutengeneze programu kubwa itakayotengeneza uelewa wa pamoja ili usaidie angalau kupunguza ile hali kwa watu wengi. Unajua hasa hasa sisi tunashughulika na tunasema kuhamasisha afya bora ya akili. Kama vile watu wanavyohamasisha afya bora ya mwili, sisi tunahamasisha afya bora ya akili, kwamba mtu awe na afya bora ya akili, kwa sababu unajua tena akili ndio injini ya kila kitu. Ukiwa na akili iliyotulia, unakuwa na uwezo wa kufanya mambo yako vizuri na unaepuka magonjwa mengi na hasa maradhi. Unajua kuna magonjwa na maradhi. Kwa hiyo tumeanzisha ama tunaandaa kongamano kubwa tu linaitwa kongamano tiba, kwa sababu tunafanya mazungumzo tiba ama talk therapy. Pia tumeandaa kongamano tiba ambalo litafanyika Julai 11 mwaka huu katika viwanja vya Uwanja wa Taifa pale Uhuru, Dar es Salaam. Kwa hiyo tunawalika watu mbalimbali wafike, kwa sababu wakija pale wengi wataweza kupona kama nilivyosema, watapata nafuu ya mambo mbalimbali yanayowakabili katika maisha. Lakini katika kongamano hilo pia tumeandaa mada. Unajua kongamano inakuwa ina ajenda mada. Mada inasema dhibiti magonjwa yako kwa afya ya akili. Ukizingatia tunashughulika na watu waliovurugwa tayari, na kila mtu amevurugwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo tukasema tunaweza tukawaita siku ile pale watu na mada yetu hiyo ambayo ni nzito pia, nafikiri umeisikia, kwamba dhibiti magonjwa yako kwa afya ya akili. Kwa hiyo tukasema mada hiyo badala ya kusubiri pale siku ya kongamano tukaanza kueleza maana sijui afya ya akili ni nini, magonjwa ni nini, sijui kutoa lecture, yani kutoa kama unafikiri darasa hivi. Tukasema watu wanaweza kuja pale, wengine wanakuwa tayari wameshavurugwa. Yani unapoongea hizo maana ya nini, mtu huwa anasikia kama kelele fulani. Kwa hiyo tukasema Tutangulize mada kabla ya hiyo siku ya kongamano tiba. Na mada sasa tukaamua kuziweka kwenye kitabu kabisa kwa sababu ya ule uzito wa shughuli yenyewe. Kwa hiyo hivi vitabu pia tumehamasisha watu wavipate kabla ile siku tarehe 11 Julai, ili wanapovipata waanze kupitia mada yenyewe, na wanapopitia tayari wanakuwa wameshaelewa ni nini ama wameshiriki. Unajua kuna mtu mwingine anaweza siku hiyo tarehe 11 labda akawa safari au akawa mbali na Dar es Salaam, ama mwingine akawa siku hiyo yuko busy au akawa anaumwa pia, akawa anasumbuliwa na hali fulani ambayo inampa udhoofu wa kushindwa kufika. Kwa hiyo lakini akiwa na hiki kitabu moja kwa moja anakuwa ameshiriki. Kwa hiyo sasa tukasema kwa kuwa vitabu havishuki kutoka hewani, vinatengenezwa, angalau wachangie shilingi 5,000, tukiamini kwamba hii au mada hii pia ni mawazo tiba. Yaani atakapopata na kupitia hichi kitabu anakuwa amepata tiba fulani, kama tunavyofanya mazungumzo tiba katika maisha yake. Kwa sababu unajua kama ilivyo afya bora ya mwili kwamba mtu mwenyewe ndo anakuwa anawajibika na afya yake, pia hata akili mtu mwenyewe anawajibika, yani anatakiwa ajue namna gani ya kushibisha akili yake ili iwe na afya bora. Kwa hiyo anaposoma hiki kitabu kinamsaidia, yani ndio maana tukasema ni mawazo tiba. Yani hiki kitabu ni tiba pia, kinamsaidia mshiriki ama Mtanzania atakayepata kuweza kujitibu katika zile changamoto zake za akili au zinazosababishwa na mawazo na ugumu wa maisha. Kwa hiyo achangie hiyo 5,000 ili tuweze kutengeneza vitabu vingine na wengine wapate. Yaani ni kama unavyoenda dukani ama kwenye pharmacy kununua dawa kwa sababu una changamoto fulani, ndivyo ambavyo tunasisitiza watu wachukue hiki kitabu kama dawa upande wa nini, afya ya akili na hasa maisha, kwa sababu akili ndio inaongoza maisha yetu. Kwa hiyo vinapatikana pia kwa namba, mtu anaweza kapiga namba 0783 88 59 58. Dodoma pia vinapatikana. Hiyo ukitupigia hizo simu tutawapa maelekezo wapi ya kuvipata. Lakini vile vile katika kongamano kutakuwa na afya check, kutakuwa na huduma ya watu kucheki afya zao bure. Labda mtu ni pressure, ni kisukari, ni macho, yaani magonjwa mbalimbali yale yasiyoambukiza yote tunacheki pale bure. Kwa hiyo kutakuwa na madaktari bingwa, kutakuwa na vifaa vizuri kabisa vya kucheki watu afya zao bure. Kwa hiyo tunawaalika watu waje, japo tunaomba wafike saa 12 asubuhi kwa sababu ya hizo huduma. Kwamba kutakuwa na hiyo afya cheki, kutakuwa kuna kama nilivyosema mazungumzo tiba kwa mtu mmoja mmoja, lakini pia kutakuwa na mgeni rasmi ambaye atakuwa ni Profesa Janabi, mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, na yeye kwa utaalamu wake na udaktari wake ataelezea pia kuhusu umuhimu wa afya bora ya akili kuendana na mada yetu ambayo tutaitoa siku hiyo. Lakini vile vile tutasikiliza maswali mbalimbali kuhusu changamoto mbalimbali za maisha, lakini tutakusanya changamoto mbalimbali kutoka katika makundi yetu ya kijamii, mfano kina mama changamoto zao za maisha, kina baba changamoto zao za maisha, watoto, vijana wa kike, vijana wa kiume, wafanyakazi wa umma, wafanyakazi binafsi, watu wenye wale makundi maalum, watu wenye yani taasisi za kidini, yani watu wa kiimani, watu makundi yote yaliyo katika jamii yetu. Tunaomba siku hiyo watuletee changamoto zao. Siku hiyo pia kutakuwa na timu ya wafikiriaji ambao sasa hivi tuko kwenye mchakato wa kukusanya wale watu ambao nadhani wana karama ya kufikiri, ya kutatua matatizo, yani problem solvers ama thinkers. Tunawaalika wajiandikishe ama watume barua na CV zao kupitia familyvibestz@gmail.com. Labda nirudie hiyo, familyvibestz@gmail.com. Tunaomba watume huko wale wanaofikiria kwamba wana hiyo karama, kwa sababu baada ya kongamano tarehe 11 Julai, kuanzia tarehe 12 mpaka mwezi wa 10, kabla ya tarehe 10, hiyo timu hiyo ya wafikiriaji, tunatafuta wafikiriaji angalau 20. Tutakaa Na hizo changamoto ambazo tutaletewa tutakaa na kuzitafutia majawabu na suluhisho. Alafu ile kilele cha siku ya afya ya akili duniani tarehe 10 mwezi wa 10 tutatoa majibu hayo kwa jamii ili jamii ijue. Mfano, kuna changamoto kubwa ya ajira, tunafanya nini? Wapo thinkers. Si unajua dada Skola, hakuna swali lisilokuwa na jibu hapa duniani. Lakini pia hakuna changamoto isiyokuwa na suluhu. Changamoto zote duniani zina suluhisho lake na maswali yote duniani yana majibu yake. Lakini unajua tena kwamba kuna maswali mangapi yako yanaelea elea tu hayana majibu. Watu mpaka wanakufa, anahangaika, halali, anatafuta majibu hana. Kuna changamoto ngapi? Na nikichukulia moja kubwa sana la ajira, hiyo ni changamoto kubwa. Lakini kwani watu hawajapata jibu lake, hawajapata suluhu, tunafanya nini tupate ajira? Hiyo timu ya wafikiriaji italeta majawabu kwa sababu wana karama hiyo, na itaongozwa na mimi mwenyewe kwa sababu na mimi pia ni mfikiriaji, na ndio maana nimekuja na ili wazo la kuwa na hizi huduma kutokana na taaluma nilionayo, lakini vile vile ili kongamano tiba ambalo ni kongamano la kwanza kabisa kufanyika katika taifa letu. Kwa hiyo kwa kweli niseme watu wajitokeze kwa wingi, na hasa wale walio mbali na wale ambao watakuwa na changamoto za kutofika, basi wapate mada. Hii ndio mada ya hiyo kongamano. Lakini naamini kulingana na mada unavyoiona dada Skola, hakuna mwanadamu ambaye hakabiliani na magonjwa, na wengine labda hawajui maana ya magonjwa ni nini. Unajua kuna magonjwa na kuna maradhi. Sio kila magonjwa ni maradhi, lakini kila maradhi ni magonjwa, kwa sababu magonjwa ni hali ya udhaifu wa mtu. Kama unavyojua watu wana udhaifu wangapi kuhusu uchumi, utovu wa kutokuwa na pesa unaleta na wenyewe ni ugonjwa. Yaani mtu anakuwa mdhaifu kwa sababu amejikuta ameshindwa kununua chakula, ajala siku hiyo, ametembea masafa marefu hana nauli, kwa hiyo amedhoofika kwa sababu kwanza ana njaa, alafu amehangaika sana kutafuta chakula. Lakini chuki nayo ni ugonjwa hatari sana, na chuki inasababisha maradhi. Maradhi mengi sana yanasababishwa na chuki, hadi vifo. Umeshasikia kuna watu kwa sababu ya chuki anamuua mtu. Kwa hiyo yote hayo ni magonjwa, lakini watu hawajui kama hasira, chuki, umaskini, yote hayo ni magonjwa. Njaa kidogo tunajua njaa, ugonjwa wa njaa, sivyo? Lakini hata uvivu ni ugonjwa, chuki ni ugonjwa, hasira ni ugonjwa. Kwa hiyo magonjwa yote hayo ukipata hiki kitabu unapata tiba. Lakini kama vile wanavyoongelea afya bora ya mwili, sisi tunaongelea afya bora ya akili ambayo kila mtu anahitaji. Kwa sababu mfano mtu anaweza kuja akakupa siku hiyo ukala chakula chako kina kila kitu, wanasema ile full balanced diet, kwa ajili ya kutengeneza mwili, afya bora ya mwili. Lakini ukishakula vile, kesho utakula tena au utasema nimeshakula kwa hiyo basi. Si inabidi ujitahidi kuwa na kula yani mara kwa mara. Na mawazo yenye tija. Unaweza kuona sasa hivi jamii yetu inachukua zaidi mawazo ambayo hayana tija. Mfano maisha yako wewe, yaani nafuatilia maisha yako kwamba leo umevaaje, umekula nini. Sasa hivi mimi kuvaaje kwako kunanipa faida gani mimi Mayrose? Kwa hiyo unakuta watu wanafuatilia mambo ya watu tu ambayo wao binafsi hayawafaidishi chochote. Hiyo ni sasa nakula chakula ambacho hakina rutuba, hakina vitamin, hakina virutubisho. Kwa hiyo tunapokula pia chakula cha akili, yani chakula ili akili ikue vizuri lazima uilishe pia. Haiwezi kukua tu, ni kama mwili. Huwezi mwili kukua vizuri kama ulishwi, utakufa. Kwa hiyo na akili zetu wengi wetu unakuta tunazilisha chakula kibaya, ni pamoja na majungu, pamoja na kukaa yani kufanya mambo ambayo hayana tija. Kwa hiyo tunasisitiza watu wafanye hivyo. Lakini kuhusu hilo ulilolisema, ndio nimesema kwamba sio swala la ukichaa, ni swala la akili yenye afya, akili bora, akili itakayo kusaidia wewe kutatua changamoto zako, akili itakayo kusaidia wewe kuhusiana vizuri na watu, akili itakayo kusaidia wewe kuwa na afya bora pia. Unajua ukiwa mambo yako ukiweza kuyafanya ukaona yanakwenda, ukienda kwa huyu unaweza ukajieleza vizuri, ukajenga hoja zako. Kwa sababu kama akili imetulia, alafu unauelewa wote wenye tija, hakuna mahali utakwenda watu wakashindwa kukuelewa. Ili tuwe na akili bora, ni vizuri tushirikiane sasa tukianza kusoma ama kushiriki katika hili kongamano ambalo linaongelea kuhusu dhibiti magonjwa yako. Na magonjwa moja kubwa sana ni ujinga.
Ujinga nao ni gonjwa, na dawa ya ujinga ni kupata elimu, elimu bora. Zipo elimu ambazo tunazipata si bora, ni bora elimu. Mfano mtu umekalili tu kwa sababu fulani kasema, lakini hujajua kwa nini kasema, ili nini? Mfano tunaye ndio ile umeenda darasani tu umefundishwa, umechukua, umekalili, umeenda majibu mtihani. Ndio maana unakuta kuna watu wengine amemaliza ana vitu vingi tu, lakini bado maisha yake hawezi kuyatatua, hawezi kuyakabili, anachanganyikiwa. Kwa hiyo lakini akishirikiana na sisi katika kujua namna gani ataweza kuwa na akili bora, afya bora ya akili ambayo ndio akili bora, basi atajikuta kwamba mambo mengi anaweza kwenda nayo vizuri. Na kwa hiyo naalika kila mtu awe na kiu ya kuwa na akili bora, kama vile tulivyo na kiu ya kuwa na afya bora ya mwili. Unaona watu wengi tunafuatilia hivi nile nini na mimi nataka niwe hivi, basi tutake pia kuwa na akili bora, kwa sababu hiyo ndo anasema ndo engine ya maisha yetu, ama ndio wanasema ndo steering ya maisha yetu. Zaidi ukiweza kushiriki na sisi katika kongamano tiba letu, pia unapata tiba. Na tiba ya mwanzo kabisa ya afya ya akili ama kutengeneza afya bora ya akili inaanza na wewe mwenyewe, kama ilivyo afya bora ya mwili. Kwa hiyo tunawaalika watu wajitokeze, tunawaalika watu katika huduma zetu hizi, na hasa washiriki katika mada hii muhimu sana katika maisha yetu, ili tuishi, tuache kuishiishi, tuishi. Basi mimi nafikiri kwa leo, kama kutakuwa na maswali, watu waendelee kuwasiliana na sisi kupitia namba 0783 88 59 58.
Nikushukuru sana Dr. Mayrose kwa maelezo mazuri na yaliyoshiba. Lakini pengine nikuulize swali moja kwamba ni kongamano limesababisha uzungumze zile tiba za mtu mmoja mmoja, pengine hapo kabla ya kongamano mlikuwa mnazitoa wapi, na mtu akitaka tiba ya mtu mmoja mmoja anakupataje au anapataje wale wenye wanaohusika na hiyo tiba?
Sisi zaidi tuko Dar es Salaam pale Morocco, japo tunafanya mchakato wa kuhama kwa sababu ya mazingira, lakini watu wakipiga hiyo namba 0783 88 59 58 tunawapa maelekezo. Na mara nyingi hizo tiba zetu ambazo ni mazungumzo tiba, unajua ni mambo ya siri, ni mambo ya ndani. Kwanza tumesajili clinic inaitwa Mahusiano ni Family Clinic, ambayo tunafuata taratibu zote kama unavyoenda hospitali kuelezea magonjwa yako mengine ya mwili, ndivyo unavyokuja kwetu. Kwa hiyo kwa sababu ya usiri ule, kuna watu wengine hawafurahii kuja pale ofisini, lakini sisi tunawafuata popote, tunakubaliana na yule mteja kwamba labda hata kwenye mgahawa, sehemu ambayo imetulia, sehemu ambayo atakuwa na yeye yuko comfortable, atakuwa na amani na pale. Kwa hiyo tunakubaliana naye tukutane wapi, tunakaa pale na tunamsikiliza, na sisi tunampa maelekezo nini cha kufanya. Basi japo kwa kweli kuna kuchangia kidogo gharama, kama unavyojua sisi ndio shughuli yetu tunafanya. Kwa hiyo kama unavyoenda hospitali, unamwona daktari, unapata nini, na ndivyo unavyokuja kwetu. Kwa hiyo wakipiga namba hiyo tunawapa maelekezo 0783 88 59 58. Ama akiona tupatikani anaweza akatuma ujumbe, kwa sababu mara nyingi unakuta inakuwa busy.